Sasa bwana Mkojani bin Darwish.
Mjomba mpaka ona niita Mkojani?
Ehe.
Msokonyole.
Kwa hiyo nisikuite Mkojani.
Msokonyole, mimi naitwa Msokonyole.
Haya, twende huko kwa Msokonyole. Bwana, nataka nikupangilie misondo, lakini sio ya misomiso.
Ehe. Ndiyo mjomba. Mhm.
Sawa? Bwana, mimi ndugu yangu unavyoona siku zote najisifia kwamba bwana ile sijui kwenye mimi bwana nimepitia kidogo mafunzo ya mgambo.
Mm. Aha.
Ehe, ndio maana siku zote nakwambia mimi OCD sijui na nini. Kwa hiyo nilikuwa najipakulia nyama.
Sasa. Ah, kwa maswala ya kusema wewe sijui OCD, si maswala ya viongozi unajuana nao, kumbe ujanja ujanja tu. Sawa sawa mjomba.
Sekta yangu kubwa mimi nilikuwa pale sokoni pale Temeke.
Ndio.
Huwa nasimamia masuala ya ushuru ushuru.
Sawa sawa mjomba.
Sasa kumetokea zali la mentali.
Ndio.
Kile tulichokuwa tunakiongea kile sasa kimekuja.
Ndio.
Yaani Mungu unajua ana shani zake.
Kitu gani mjomba?
Bwana, mimi katika pita pita zangu nimepata nafasi ya kwenda kufanya kazi kwa bwana Mkojani mwenyewe, OG mwenyewe.
Ehe. Acha masiala yako mjomba bwana.
Mama wangu mwanamke shahidi Nes kwa chotani.
Acha masiala mjomba bwana.
Serious nakwambia.
Eh?
Serious kabisa.
Ehe.
Yaani ninavyokuambia hivi sasa hivi, kesho tu mimi naenda kuanza kazi.
Ah. Alhamdulillah.
Mungu ana shani zake wewe.
Kweli Mungu mwacheni aitwe Mungu. Kweli Mungu sio Asumani.
Yaani wewe umekuja kwa wakati.
Ehe mjomba.
Sasa hapa mimi ninavyokukiona, hata hili swala tulikuwa tunalisema hili la kufanya kazi kwamba kujifanya wewe Mkojani, mimi naona hapana.
Eh. Eh.
Hili swala tuachane nalo. Sijui umeelewa eh?
Sawa mjomba. Hata moyo wangu utakuwa sasa na amani.
Sawa eh?
Eh.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi hapa, acha mimi nianze kazi pale.
Ndiyo mjomba. Sawa.
Kwa sababu itakuwa urahisi, mimi naona hata wewe kukukutanisha na ule bwana, kwa sababu wewe ndoto yako si ilikuwa kuonana naye yule bwana.
Bas.
Sasa hilo andika kabisa limeisha.
Hilo tu. Sawa sawa mjomba.
Sijui umeelewa?
Sawa sawa mjomba.
Kwa hiyo mimi nakuomba cha msingi sasa hivi jitahidi taidi tu kwamba ujaribu kufocus na hii mitandao ya kijamii.
Ndiyo mjomba. Ndiyo. Sawa mjomba.
Au una tambo?
Ah, kiukweli mjomba tambo sina. Mimi nilivyokuja nimekuja tu eh.
Una kiswaswali? Ah, mtihani nao.
Mtihani mjomba.
Maana nitaka nikwambie wewe unamcheki cheki DM, japokuwa bado sijawakutanisha, inakuwa hata siku nikiwakutanisha mnakumbushana nilikucheki.
Mtihani mjomba, mtihani mjomba.
Ah.
Eh. Ah, mimi ndo mazingira nilokuja nayo na hivi ndivyo nilivyo mjomba.
Basi hamna tabu, kwa sababu mimi nikianza kazi pale naamini kabisa.
Mm. Lakini madamu umeniambia mjomba wewe utakuwa naye, basi mimi najua hilo ndio tundu hilo.
Basi inshallah.
Eh.
Yaani unapenyea hapo hapo kwenye tundu la sindano.
Eh, mjomba.
Ah!
Mjomba, mjomba mama.
Mimi ndo kijiko mzee wa mipango.
Sawa mjomba.
Ah!
Mjomba, kwa hilo umetisha.
Au sio? Basi inshallah tuombe dua.
Eh, mjomba.
Au sio?
Nadhani tumeitazama nyumba nzima. Tumeona kila pande, kila idara.
Nimeangalia kila idara.
Si ndio bwana? Wapi una swali?
Hamna swali zaidi, naona kuna hizi waya hizi sijazielewa.
Hizi waya ni mlinzi mwenzio ambaye haongei, zina umeme.
Kwa hiyo hapa tutakuwa walinzi wawili.
Wawili. Hizi zina umeme, ukigusa umekwenda na mma.
Okay.
Si umeelewa bwana? Labda katika kufahamiana. Wamekushusha kwenye gari, sijajua jina lako ni nani mwenzangu?
Mimi bwana naitwa Kijiko Mtembezi.
Kijiko Mtembezi.
Natokea Kilanga Security.
Hiyo Kiranga Security najua, tumegoogle, tumedownload, tumefanyaje, tumewapata Kiranga Security.
Ndio.
Una uzoefu gani wa mafunzo kumlinda msanii mkubwa Tanzania?
Ah, hilo la sio la kuuliza. Yaani mimi kuhusiana na mafunzo, mimi ndugu yangu nimesomea yaani mazingira ya karate. Unavoniona mimi yani mambo ya tai chi kondo, na unavoniona mimi hapa nilipo nina mkanda mweusi. Ukijichanganya nimemaliza.
Haya, safari ya wapi?
Naenda kwa Mkojani mara moja. Kuna dili limeingia mke wangu. Sawa, kuna tangazo hapo 500,000, kwa naenda kubagini naye tujue tunafanyaje kazi.
Ya kwake hiyo, sio ya kwako.
Ah, si ya kwetu wote.
Ya kwenu wote wapi?
Yaani umeona tangazo.
We
Ametaka kwamba mimi na yeye ndo tukafanye hilo tangazo. Mama yangu kweli ni duka la nani, dada mmoja tu Batuli Actress.
hivi
Ana duka lake la nguo. Kwa nataka sisi tukamtangazie biashara yake.
anaitwa nani?
Batuli Actress ni msanii wa Bongo Movie wale.
Na unapata hela.
Si tunafanya tangazo mimi na yeye, tunafanyaga sana hayo mbona.
Sikiliza nikwambie. Hiyo sanaa yako tumeshakaa mpaka familia tumeongea, hatutaki uwe msanii. Huyo Batuli actress sijui, mwambie atangaziwe na wengine. Huyo Mkojani ana wasanii wengine. Mwambie watafute waende wakafanye hilo tangazo.
Yaani yeye Batuli
Sio wewe mume wangu.
Una mkanda mweusi.
Nina mkanda mweusi.
Kwa hiyo ukiwa na mkanda mweusi ndo tayari ni mlinzi.
Yaani unavoniona mimi na yule wanamuita sijui Bruce Lee.
Kuna ule mwenzie Donieni. Wale mimi tumeenda depo hii, depo moja.
Acha bwana.
Serious. Sema ngoja kidogo bosi wangu, naona una udude kwa nyuma hapa.
Nini hivi?
Una udude huu hapa huu.
Sikia mzee. Wewe ni mlinzi au ni chawa?
Mimi ni mlinzi.
Sasa ni mlinzi gani ambaye kazi yako ni kumtoa udude?
Hey, mbona mapema?
Nini? Unasemaje?
Mbona mapema sasa?
Mbona una ngumi zozote? Utaweza kunilinda? Kwa nini wewe ujimu? Subiri nikuonyeshe. Mbona huna ulinzi wowote?
Nisubiri basi nikuelekeze.
Unanielekeza nini?
Ina matumizi yake hiyo, sio unashika tu.
Takuumiza kweli. Hela yangu haiwezi kwenda bure, nitakuvuruga kichwa chako, nitakipasua. Fanya kazi yako ya ulinzi kwa uyakinifu.
Hamna shida.
Sio unaongea una udude nyuma. Unaweza kuniambia una udude nyuma? Unaniwekea saruti hivi, unaelewa maana kumwekea mtu saruti hivi?
Hey!
Weka hivi.
Nimeteleza.
Weka hivi.
Boss, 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 boss.
Ah, sitaki chawa, sitaki chawa.
Hey! Boss.
Ah, sitaki chawa.
Ah, boss.
Sitaki mlinzi, sitaki chawa.
Hapa kazi ipo.
Sikia mke wangu. Sanaa ni kama uteja. Ndio maana wateja wengi ili atakiwa kuacha uteja basi anaweza akapelekwa soba, sio akapelekwa sio sehemu gani, akatafutiwa wataalamu kwa ajili ya kunania kuacha hiyo, na bado inakuwa ngumu. Kuna wengine wanakwenda mpaka soba lakini bado wanarudia. Mimi sanaa iko kwenye damu. Mke wangu mimi sanaa nimeanza tangu nikiwa mdogo, na hiyo hata mama alikuwa shahidi. Mambo akaniambia hayo mambo. Eh? Na wakati mwingine tu ni bahati mbaya natokea nikiwa na MKOJANI. Mbona nikienda sehemu zingine napata hela? Sidugi hela hapa nikienda jua kali mimi. Mimi Lamata anipi hela. Eh? Kazi ngapi nafanya mimi? Sipati hela mimi. Mbona ukidina hela hapo nafurahia? Haya, hii sanaa ndio nafanya mimi nasafiri mikoa yote. Naondoka sio na mama ongea na mwanao na Steve Nyerere. Tunaondoka kwenye mikoa tunaenda kugawa viatu na nikirudi hapa narudi na hela. Ulipokeaje hela mke wangu? Sikupaje hela. Hii nyama ngumu tu nimekuta kwa MKOJANI, wakati mwingine kwenye maini nimekuta mfupa.
Hapo hapo kwa MKOJANI. Kwani usiachane naye MKOJANI? Hapa sasa hivi umeniambia unaenda kwa nani?
Sasa mimi naye ndo tunalandana sasa hivi.
Ha. Huyu mwanaume bwana. Wewe umesema MKOJANI ndo ambaye nyama ngumu, sijui nyama ngumu. Haya sasa hivi unatoka tena unaenda kwa MKOJANI na umesema mnaenda kubageni. Hiyo bageni gani wewe na yeye?
Lakini mimi najiona kabisa mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Hii sanaa inalipa. Na kama unabisha, mwangalie leo Diamond. Eh? Pale alipofikia ndio alipokuwa mara ya kwanza.
Kwa sababu mwenzio yule Diamond ana akili, anafanya kazi na watu wenye akili.
Safi.
Kwa nini usimwache wewe bosi wako ukamtafuta bosi mwingine?
Hata mimi na akili. Najua ninachokitaka. Mimi najua ninachotaka MKOJANI nipeleke wapi. Alafu naenda kwa MKOJANI.
Sasa hivi unatoka unaenda wapi? Ah.
Sawa. Naenda kwa MKOJANI kwa sababu tu ya mipango hiyo hiyo, wala usihofu mke wangu. Mimi mbona nauona utajiri wetu uko waziwazi? Jamani, mbona kuna watu wamefanikiwa kwa ajili ya sanaa hizi? Kwa nini unataka kuniamini? Mimi wewe ndo mke wangu. Wewe usiponiamini wewe mtu mwingine hawezi kuniamini, labda nikwambie hivyo. Kwa sababu wewe mafanikio yangu ya sanaa unayajua. Hayo kidogo kidogo. Mama, utajiri uko karibu. Toa kinyongo hicho. Wakati mwingine nashindwa kufanikiwa, inawezekana labda mke wangu na kinyongo. Sawa mami. Nikwambie kitu kimoja. Tutahama hata kwenye hii nyumba ya familia. Tutajenga nyumba ya kwetu Madale tunapokaa Diamond. Wala usihofu. Mapito tu haya.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ninachokitaka mimi,
Hakuna kitu rahisi. Hakuna kazi rahisi. Hata hiyo biashara. Mimi hata kutengeneza mafriji yao niliacha hivyo, nimesha kupigwa na shoti.
punguza unyonge.
Sawa. Acha mimi nipambane.
Safari njema.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu. Lakini ninachokitaka, sharti langu ni moja tu. Usichelewe kurudi nyumbani. Naomba usipitie TZDF.
Sawa. Wakati mwingine napitaga naye si shetani, MKOJANI si shetani kama mimi tu.
Mimi ndo sitaki.
Ndio naambia. Naweza kujiona marehemu Kanumba. Haki ya Mungu.
Safari njema. Iwe na mafanikio.
Okay.
Oh, ah, ah. Mm. Ona najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa. Najipa imani, hata kwa ishara tanielewa. Na Tamani sura ingekuwa na kinywa, yanayonisibu ningesema, nazona ndoto zangu zazima, mie bubu kucheza sinema.
Hebu nenda zako. Kafanyeje? Sasa unataka nini? Wewe.
Najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa. Najipa imani, hata kwa ishara tanielewa. Natamani sura ingekuwa na kinywa, yanayonisibu ningesema, nazona ndoto zangu zazima, mie bubu kucheza sinema.